Mama afike. Ule msaidizi wa mama ako wapi? Tafadhali, tafadhali mpatieni njia mama afike.
Mpingeni yule muovu atawakimbia, nikaribieni nami nitawakaribia. Nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Bwana, kama wewe ungehesabu maovu yetu, nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Lakini kwako kuna msamaha, ili wewe uokoke. Nimemngoja Bwana roho yangu, na neno lake nimelitumaini. Bwana, kama wewe ungehesabu maovu yetu, nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Nani angesimama? Nani angesimama?
Basi mpisheni aweze kuketi, akaribia hapa kwenye viti tafadhali.
Nani angesimama mbele yako?
Mlete mpaka hapa kwenye viti
Na wewe unamngoja Bwana kuliko walinzi, walinzi waingojavyo asubuhi, na walinzi wangojavyo asubuhi.
wakiwa na msaidizi wake. Asante.
Bwana, kama wewe ungehesabu maovu yetu, nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako?
Tuombe. Ee Mungu, ulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde. Na huyu ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. Twakuomba utusikie. Ee Bwana, uwasamehe kwa wema dhambi zao, uzipokee kazi zao njema. Twakuomba utusikie. Tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu huyu. Ee Bwana, uwatulize wote waliofiwa. Twakuomba utusikie. Tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu. Twakuomba utusikie. Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Mwenyezi Mungu, umependa kumuita kwako huyu ndugu yetu Francis toka uzima huu. Tunauweka mwili wake udongoni, urudie ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka kwa wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Basi tushushe mwili kaburini.
Bwana ninakuita, najua unanisikia. Sala zangu na dua zangu naamini zimekufikia Bwana.
Itika, wewe Bwana, itika, wewe Bwana, itika, wewe Bwana, itika, itika Bwana.
Bwana itika, itika Bwana, wewe Bwana,
Itika, wewe Bwana, itika, wewe Bwana, itika, wewe Bwana, itika, itika Bwana.
Bwana, Bwana itika, itika Bwana. Usiku na mchana nalia, unanisikia. Masononeko na malalamiko yangu nayasikia Bwana.
Itika, wewe Bwana, itika, wewe Bwana, itika, wewe Bwana, itika, itika Bwana.
Bwana itika, Bwana itika, wewe Bwana,
Itika, wewe Bwana, itika, wewe Bwana, itika, wewe Bwana, itika, itika Bwana.
Bwana itika, Watu wananisema kwa maneno yao mabaya, wananizushia maneno ya uongo, niaibike Bwana.
Itika, wewe Bwana, itika, wewe Bwana, itika, wewe Bwana, itika, itika Bwana.
Bwana itika, Bwana itika, wewe Bwana,
Itika, wewe Bwana, itika, wewe Bwana, itika, wewe Bwana, itika, itika Bwana.
najua siku moja Bwana wangu utaitika, utajibu maombi yangu na sala ninazoleta leo Bwana.
Itika, wewe Bwana, itika, wewe Bwana, itika, wewe Bwana, itika, itika Bwana.
Bwana itika, wewe Bwana,
Itika, wewe Bwana, itika, wewe Bwana, itika, wewe Bwana, itika, itika Bwana.
itika. Salini kila wakati na kushukuru katika kila jambo. Salini kila wakati na kushukuru katika kila jambo. Iwe mbaya liwe zuri, kwa Mungu yote ni sawa. Iwe mbaya liwe zuri, kwa Mungu yote ni sawa. Kweli kwa Mungu yote ni sawa. Iwe mbaya liwe zuri, kwa Mungu yote ni sawa. Iwe mbaya liwe zuri, kwa Mungu yote ni sawa. Kweli kwa Mungu yote ni sawa. Furahini siku zote, ombeni bila kukoma, maana mapenzi ya Mungu ni katika Kristo Yesu. Salini kila wakati na kushukuru katika kila jambo.
Katika maji ulibatizwa, Mungu akamilishe ndani mwako aliyeanzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu, Tunaomba akupe furaha ya milele. Wewe ni uvumbi, utarudia kuwa mavumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho. Basi ni wakati wa kuweka udongo, kwa hiyo tutafuata utaratibu ule unaotakikana. Familia, mama, mama.
MC, kwa shukrani.
Basi asante, tutaendelea kuweka mchanga. Tutaanzia na mam. Baada ya mam, watoto wake watachukua, watoto wake wa karibu, na mtaweka kwa pamoja, kila mmoja ashike mchanga, alafu mnaweka pamoja, kusiwe mmoja anatangulia mwingine. Wote wamepata mchanga? Nani hajapata? Basi haya, familia kwa pamoja waweke, tuwekeni mchanga hapo kwa pamoja, twende. Haya, niko na ndugu yake, tumpatie heshima yake. Tuko na ndugu yake, mpatie mchanga, na msaidizi wake pia aweke mchanga. Extended family, kama ni wewe ni wa jamii hii, tafadhali chukua mchanga pale ulipo,